Kwa majina naitwa Matias Mbigiri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Chamwino. Ni miongoni mwa mitaa 8 ambayo inaunda kata ya Chihanga.
Ndio, mwenyekiti, kwanza tuanze kwa kufahamu kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye eneo lako ikoje?
Upatikanaji wa maji safi na salama upo kwenye 50%. Kwa hiyo upungufu kwa ujumla upo. Maji tunapata, lakini hatuna uhakika kabisa wa upatikanaji wa maji kwa sababu maji tunayapata kwa mgao. Mitaa mitatu inashare kisima kimoja. Kwa hiyo ni changamoto pia kwenye upatikanaji wa maji, japokuwa tunayapata.
Unaposema kwamba mnapata maji kwa mgao, pengine kwa wiki mnapata kwa siku ngapi?
Tunayo mitaa mitatu na vichoteo vipo vingi kidogo, lakini mtaa mmoja unaweza ukapata kwa wiki siku mbili ukapata mgao, na wiki na siku mbili tena mtaa mwingine. Kwa hiyo ndio maana nasema ni changamoto na ni maji ya mgao, tunamaanisha hivyo.
Na pengine inapofika siku ya mgao maji haya yanatoka kikamilifu ama inafika siku ya mgao maji hayatoki?
Maji yanatoka kikamilifu, lakini shida ni kwamba maji tunayoyapata hatuna tenki kubwa la kujaza maji ili yaweze kusambaa. Maji tunapopata kwa mgao yanatoka moja kwa moja kwenye kisima, moja kwa moja kwenye mabomba na kupeleka kwenye vichoteo. Tenki tulivyo navyo ni vichache, ni vidogo, havikizi kabisa kutoa huduma kwa wananchi.
Na changamoto hii imekuwepo kwa kipindi gani?
Changamoto hii ni ya muda, ni ya muda na miaka sasa, japokuwa kidogo ili vitabu vimeongezeka, lakini ninarudi kwenye pointi yangu pale pale kwamba tenki kubwa ndiyo suluhisho na ndiyo itakayokuja kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji kwa masaa yote.
Ni mwenyekiti wa eneo hili na changamoto ya maji ipo kwa wananchi wako. Ukiwa ni kiongozi hadi sasa pengine una mikakati gani kuhakikisha kwamba changamoto hii inatatuliwa?
Changamoto tulizonazo ni kwamba tunaongea na wadau hususan RUWASA ambao ni wasambazaji wa maji vijijini. Tuko nao, tulishaongea nao na hapo kwenye mchakato wa kutafuta fundi kwa ajili ya kutujengea tanki kubwa kwa ajili ya usambazaji wa maji zaidi. Lakini pia tunao wadau mbalimbali. VSO ni shirika ambalo ni la binafsi ambalo pia limetusaidia sana kusambaza maji. Wapo ambao ni wadau wetu pia. Hali ya kilimo cha umwagiliaji, wakulima wapo wenye nia ya kulima sana. Shida inakuja kwenye changamoto ya mgao wa maji kwa sababu mazao yanahitaji maji mara kwa mara. Kwa hiyo inafikia mahali tunakuja kufeli pale maji yanapokuwa yanaleta usumbufu, lakini nia ya watu kulima wanayo mno. Shida ni hiyo upatikanaji wa maji.
Kwa changamoto ni upatikanaji wa maji. Pengine tunashuhudia kuna mradi wa visima ambavyo makabidhiano pia yanafanyika. Pengine unadhani endapo kijiji chenu kikipata kisima kitasaidiaje kwa upande wa wakulima, lakini pia kuinua kilimo cha umwagiliaji?
Tukipata mradi huu wa kuchimbiwa kisima, hususan maji ya kunywa vitenge na umwagiliaji wa vitenge, tayari tutakuwa na kilimo chenye tija ambacho sana sana mkulima atashughulika kutafuta tu miundombinu, madripu na nini kwa ajili ya kuyapanga kwenye eneo lake la kazi, lakini maji yakipatikanika kwa uhakika hususan kwenye huu mradi, yani tunafurahi endapo utakamilika kwa wakati ili wakulima waweze kujitegemea baada ya kunyang'anyana maji na watu wa majumbani kwa ajili ya kunywa na matumizi ya maji.
Je, mradi huu huenda ukawa ni mkombozi kwa wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha umwagiliaji?
Ya, ni mkombozi mkubwa sana endapo utakamilika. Ninavyoongelea kwamba wakiachana na swala la kunyang'anyana maji, wapo wakulima wenye nia, wapo wakulima ambao walishaanza kulima kilimo hiki cha shida, lakini wapo tu wanang'ang'ania. Kwa hiyo tutakuwa ni mkombozi mkubwa mno kwa wakulima kwa ujumla.
Pengine vijana wa kijiji chako utahakikisha vipi kwamba unawahamasisha pia na wao kujihusisha na kilimo cha umwagiliaji kwa lengo la kujikwamua kiuchumi?
Kwa mradi wa kilimo kwa vijana, kilimo ni ajira. Kwa hiyo lazima wanaona wenzao wanavolima na wamekuwa wana matamanio, isipokuwa Wanaangalia, je, tutapojikita kwenye kilimo hiki sisi tutafaidika vipi? Kwa sababu changamoto wanaziona, lakini pale litakapokuwa limetatulika tatizo la maji na upatikanaji wa maji, naamini vijana wengi watajiunga na kilimo cha umwagiliaji. Matamanio yangu kama kiongozi ni kwamba mimi kama kiongozi wa mtaa natamani wananchi wangu wapate maji hasa. Wakipata maji tutakuwa na mawazo mtambuka ya kutoa ushauri kwa vijana wetu, hasa wajikite kwenye kilimo cha umwagiliaji ambacho ni uhakika wa kipato.